Habari, karibuni darasani. Leo nina natural hair style. Hii nywele nimeisuka kwa mtu mwenye nywele fupi jamani. Umeona mteja wangu alivyopendeza? Umeona before yake. Nywele zake zilikuwa ni fupi sana sana sana. Kwa wale wateja wetu ambao mna nywele fupi na mnataka style ambazo zitawapendeza kulingana na muonekano wa nywele zenu. Leo nimewaletea natural hair twist ambayo ni nzuri na itakaa vizuri na wala hautojutia maamuzi yako. Nywele ambayo natumia ni ya kinky style. Nitaitambua nywele yangu na kuanza kutwist njia mbili. Tunaelewana wapenzi? Na kwa wewe ambao utamsuka mteja wako nywele hii, please nakuomba usiikaze sana, kwa sababu utakapoikaza, kumbuka nywele ya mteja wetu ni fupi, end of the day utamsababishia maumivu. Suka kwa kurelax, lakini pia usiilegeze mno kiasi ambacho mteja akiondoka tu nywele imefumuka. Tunaelewana? So ninachokifanya hapa, nitaenda kutwist njia mbili kama hii ambayo unaiona. Nitajaribu kutwist upande wa nyuma wote, alafu upande wa mbele nitakwenda kuonyesha ni kitu gani ambacho naenda kukifanya. Kwa wewe ambao unatamani kujiunga na madarasa yetu, chuo chetu cha urembo na ususi, karibuni sana. Chuo kimesajiliwa, tuko Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma yetu sisi ni za uhakika. Vile vile kwa wewe ambaye ni mgeni, nakumbusha kugusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Tunaelewana? Okay, so wakati naendelea kutwist nywele yangu ni kwamba nakata vibutu ambavyo ni vidogo kiasi, kama hichi ambacho umekiona, nitasokota kidogo chini, alafu nitapishanisha kushoto, itaenda kulia na kulia itakuja kushoto, alafu nitakuwa kama ndo nasokota hivi, yani kushoto kulia, kushoto kulia. Ni njia rahisi kama wewe utafanya mazoezi. Na kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na madarasa yetu ya WhatsApp ni shilingi 12,000 tu. Ukilipia shilingi 12,000 nitakuunga kwenye group la darasa ambalo litakusaidia wewe kuweza kujifunza vitu vingi vingi mno. Kwa hiyo karibuni sana, na mafunzo tunayotoa sisi ni ya uhakika. Kwa wewe ambaye uko mbali huwezi kujiunga na darasa la live, lipia darasa la online 12,000 tu. Kwa wewe ambaye unaweza kuja darasa la live, ada ni shilingi 300,000. Kwa mtu ambaye anataka kusoma nywele aina zote, kufanya makeup, kupamba maharusi, shilingi 600,000 ni kwa wale ambao wanasoma kozi nzima zinazohusiana na saluni. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi wetu. Okay? Nywele nayotumia ni Kinky Style kutoka Darling Tanzania. Hii nywele ni nzuri sana. Kama umenifuatilia siku mbili hizi nimekuwa nikisuka sana, kwa sababu watu wengi najua mnazo hizi nywele alafu end of the day hamjui muisukie nini. So nimejaribu kubadilishia style za tofauti tofauti ili uone ni mitindo gani ambayo unaweza ukaitumia kupitia nywele hizi za Kinky Style kutoka Darling Tanzania. Tunaelewana? So nitaendelea kutwist upande wa mbele, nitaenda kusuka nywele zangu za mikono. Unaweza ukasuka nywele ya mikono kawaida au ukaongezea na rasta kidogo, inategemea na wewe na mteja wako au unatamani kazi yako ionekane vipi. Tunaelewana wapenzi wangu? Kwa hiyo unaweza ukasuka nywele ya mkono alafu mwishoni tukaja tukaiongezea rasta ili kuitwist vizuri. Kama haishikiki kabisa, tumia nywele kidogo sana, usitumie nywele nyingi, kwa sababu ukitumia nywele nyingi haitakupa muonekano mzuri. Tunaelewana? Mfano hapo sisi tumeongeza mara tatu, kwa hiyo tutasuka tu njia tatu kama ambavyo huwa tunavyosuka eboebo kawaida, okay? Na unapoongeza rasta, suka mara ya kwanza, mara ya pili, ongeza tena rasta mara ya kwanza, mara ya pili, ongeza tena rasta. Tunaelewana? Yeah, so ukataji wa mistari ya mbele itategemea na muonekano wa mteja wako wewe. Kama mteja wako labda ana muonekano ambao nywele zake zote zikivutika nyuma atapendeza vizuri, it's okay. Kama haitoka vizuri, tunaweza tukaangalia style nyingine na tofauti. Nimekuwa nikiwafundisha style nyingi nyingi ni kwa sababu tu kufanya kuiboresha kazi yako. Unaweza ukakata maua maua kama ambavyo sisi tunakata kimstari kidogo kama hichi, tutakwenda kukisuka. Tunaelewana? Style zipo nyingi na za tofauti tofauti. Kwa wale ambao ni wanafunzi wangu wa mikato, jamani zingatieni mikato. Zingatia mikato. Mara nyingi huwa nawaambia. Tunaelewana? Kwa hiyo nitachukua nywele kidogo na kukibana hapa mwanzoni kama hivi ambavyo unaona. Alafu nitaanza kama nasuka kibutu changu and then nitaleta mstari upande wa nyuma. Nitaongezea rasta kidogo tu, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili kama hivi, and then nitaenda tena kuongezea rasta. Okay? Nitasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili ili kuifanya nywele yangu iendelee vizuri. Na kama nywele yako imetoshea, it's okay. Kitu ambacho utaenda kukifanya, utakwenda kuongezea rasta kwa ajili ya kutwist upande wa chini. Tunaelewana? Kwa hiyo utaongezea rasta kwa ajili ya kutwist upande wa chini, lakini kama utakuwa kuna swali sehemu hujaelewa, basi unaweza ukaniuliza na tukaendelea kuelekezana kwa uzuri zaidi.
Hii video yangu naomba uzingatie swala zima la mikato. Nitaiweka iwe ndefu kidogo ili ujue jinsi gani tunavyozipishanisha nywele zetu. Umeona nywele ya kwanza imekuwa fupi kidogo, nywele ya pili imekuwa ndefu kidogo, nywele ya tatu imeshuka na nywele ya nne imeshuka. Okay? Kwa hiyo nywele ya tano itaenda itakuwa ni ndefu tena. Kwa wale ambao mnataka style za mikato ya nywele, naomba pia hilo mlizingatie. Angalia nywele yako kwa umakini, jinsi gani tunakata, make sure kwamba una copy na kupaste. Tunaelewana? Huwezi kuunganishia na rasta, kata mistari ya mibinjio kawaida ili uweze kujua kukata mikato ya aina tofauti tofauti. Kama utakuwa una swali pia sehemu hujaelewa, basi ni sawa, utaniuliza halafu tutaenda kujibiana kwa uzuri zaidi. Okay? Haya. Sasa upande wa katikati hapa tutaenda kuweka style ambao style yetu sisi itaendelea kuifanya nywele yetu iwe na muonekano ambao ni mzuri. Upande huu wa kushoto nilivyosuka ndo ambavyo nitaenda kusuka na upande ule wa kulia. Alafu kitu kinaenda kutokea, tunaenda kuweka style ya hapa kati kati. Okay? Na nywele ambayo naweka natumia ile nywele yangu ya kinky style, nitasuka mstari ambao utakuwa umenyooka hapo, lakini end of the day kwamba nitatumia nywele yangu ya kinky kidogo tu. Tunaelewana? Okay, haya tuendelee. Suka mstari changu kama hivi ambavyo unaona, na unaweza ukasuka kwa nyuma kama hivi au ukasuka kwa mbele kawaida. Angalia urahisi wako wewe, usi nini, kama hauwezi kusuka kwa nyuma nyuma it's okay. Baada ya kuweka mstari wetu wa katikati, tutaenda tena kukata mstari mwingine kwa ajili ya kusuka hapa pembeni. Okay? Nywele zangu kidogo, nywele za mteja wangu zilikuwa ni natural, kwa hiyo kama utapata mteja mwenye nywele natural usije ukamrudisha. Style zipo nyingi ambazo unaweza ukamsuka mteja wako na akapendeza. Wanafunzi wangu wa mikato, zingatia mkato. Zingatia nini? Mkato. Okay? So tuendelea kuongeza rasta. Na hapa katikati tutaweka rasta nyingi, sababu pia kama ukizingatia hii nywele ninayokata ni ndogo, alafu pia nywele ya mteja wangu mimi ni imejaa vizuri. Kwa hiyo ukijaza marasta mengi, mwisho wa siku ukija kuunganisha nywele itaonekana imejaa zaidi. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, tutasuka mistari yote hapo. Kwa hiyo utasuka mistari ambayo itakuwa ni mingi kidogo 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 kidogo, utasuka kulia, utasuka na upande huu mwingine wa kushoto. Okay, so wakati naendelea kuisuka nywele yangu, nakumbusha kwa wale ambao jamani mnatamani kujiunga na madarasa yetu ya live, karibuni sana. Chuo chetu kimesajiliwa, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Baada ya kusuka pande zote mbili, tutakwenda kuziunganisha katikati kama ambavyo nilikwambia pale awali kwamba nitakwenda kusuka kulia na kushoto, alafu nitakuwa kama naziachia. Umeelewa? Kwa baada hapo hii tutaunganisha katikati kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo inabidi wewe wa tofauti. Unapowasuka wateja wako uwe na kitu cha tofauti. Usiwe kila siku unasuka staili moja ile ile, hapana. Kwa wale ambao mnaboresha saloni zenu, unatamani kwenda na mitindo ya kisasa zaidi, jamani karibuni sana sana sana. Tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Uko mbali, lipia darasa la WhatsApp, jifunze. Yaani usionee uchungu shilingi 12,000 aliyakuwa utajifunza vitu vingi sana. Tunaelewana? So tuendelea kuitwist nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Nyuma tutaweka mawimbi, tutaenda kuifunga tu twist ya kawaida hivi. Mawimbi mengine waga tunatumia uzi kama hivi ambavyo unaona, it's okay. Kama hauna uzi nategemea na mawimbi ambayo wewe unayatamani. Lakini kama unataka kama haya kwetu, basi tumetumia uzi tu kawaida. Tunaelewana? Kwa hiyo utafunga uzi, alafu tutakwenda sasa kuzichoma na maji ya moto. Uchomaji nategemea. Unaweza ukachemsha maji yako kwenye hita kachemka kabisa, au ukachemsha maji yako kwenye kuni, kwenye mkaa, whatever. Unapochoma kwa makini jamani, angalau usije ukamchoma mteja wako. Ukimchoma mteja hawezi akarudi. Tunaelewana? And finally tutakwenda kuonyesha ile final look. Hii ni tulivyochoma nywele yetu ilikuwa kama hivi, upande wa pembeni, upande wa mbele, lakini pia upande wa nyuma ni kama hivi. Mimi niseme asante kwa wewe ambao unaendelea kujifunza kupitia mtandao huu wa YouTube. Lakini pia nikwambia vipo vitu vingi ambavyo sisi huwa tunafundisha. Kila siku tutakufundisha kitu kipya. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, seti za makeup zipo, ni shilingi 200,000, unapata seti yako iko complete. Umeona nywele ilivyokaa vizuri jamani. Utaamini ile nywele ambayo ilikuwa iko natural. Mimi naomba nisiongee mambo mengi. Asante, naendelea kujifunza nasi. Kwa wale ambao mnataka kujiunga kwenye group, namba hiyo hapo, njoo WhatsApp, au unataka darasa la live. Kama huja subscribe na kukumbusha, gusa button iliyoandikwa subscribe na alama ya.